Hapa tunataka tupate tathmini fupi kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi JS Kabylie kati dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku chache zijazo. Na hapa nipo na Gharib Mzinga, tumemdaka, tunataka atupe experience research. Nilimpa research kule Algeria alikoenda kuhusiana na mchezo huu, wanauzungumziaje? Amerejea bwana hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nendeni mkaambie mataifa yote hii ni Dar es Salaam, au sio? Vipi ndugu yangu, kama kawa?
Shwari vipi? Alhamdulillah, uko vizuri?
Niko fresh.
Niambie.
Algeria kuna nani wale mabeli wanaitwaje?
Ah. Ah, Waberber.
Belbel.
Eh,
Wabelbel ndio wakoje tu, ndio experience sasa tunaanza hapa.
okay, Berber ni watu wako huko kaskazini zaidi, ingawaje asili yao ni huko Sahara. Unajua Algeria imepakana pia na jangwa la Sahara. Sasa kule kaskazini kuna mji unaitwa Tizi Ouzou. Sawa. Ndo eneo ambalo wazazi wa Zinedine Zidane Zizou walitokaga kule mwaka 1952 wakaenda Marseille Ufaransa. Mwaka 1972 Zizou alizaliwa Ufaransa Marseille, lakini wazazi wake wote wawili baba na mama walitoka Tizi Ouzou. Sawa. Waliondoka mwaka mmoja kabla ya Algerian War of Independence, yani kuingia katika vita vya kudai uhuru wa taifa la Algeria kutoka kwa Wafaransa, sababu walikaliwa na Wafaransa wale. Uhuru ambao waliupata mwaka 1962 tarehe 5 Julai. Sawa. Baada ya hapo wale tayari walishaenda Ufaransa, maisha yao yashakuwa Ufaransa, Zizou kazaliwa Ufaransa, kila kitu Ufaransa. Leo hii kama angekuwa ndo amezaliwa nyumbani Zizou kwa maana ya Afrika, basi ingekuwa ndo mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye taifa, kwenye bara letu la Afrika, lakini amezaliwa Ufaransa, sasa ashakuwa Muulaya, ameshakuwa Mfaransa, amecheza kwa mafanikio kwenye national team ya Ufaransa na kwenye madaraja ya ngazi za klabu pia amefanya vizuri. Kwa hiyo ndo huko Tizi Ouzou kwenye huo mji. Kwenye huo mji kuna klabu nyingi, lakini klabu yao kuu ni JSK au JS Kabylie, hawa ambao wanakwenda kucheza na Young Africans, sawa, ambao wapo kwenye kundi moja na Young Africans. Kwa hiyo ndio timu yao, ni timu ya Waberberi, umeelewa? Yes, kwa hiyo nadhani nimekujibu kwa mapana zaidi swali lako.
Ndio.
Yeah.
Na mimi nataka ni bila shaka ulifanya research nilokutuma, kwa maana ipi kwanza timu ambayo ni timu ya muda wote, tunasema ile timu bora ya muda wote, lakini timu ambayo ina mashabiki, na JS Kabylie ni timu ya daraja gani kule kwao Algeria?
Okay, tunaposema timu bora muda wote tunamaanisha ambaye kachukua mataji mengi zaidi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu maana yake ndo ngazi ya juu kabisa kwenye nchi yenu, si ndio? Kwa hiyo hiyo timu ambayo imechukua mataji mengi zaidi ya ligi kuu ni JS Kabylie, sawa. Wamechukua mataji mengi zaidi, lakini muda mrefu tangu walipochukua taji la mwisho, sijui nadhani kwenye 2007 na 8 au kama sio 8 na 9, yaani muda mrefu tangu walivyochukua ubingwa wa ligi kuu. Baada ya hapo, hapo katikati wamepitia kipindi kigumu sana cha bila mafanikio, wakarudi tena kidogo mwaka 2020 21 wakacheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, wakapoteza kwa Raja Casablanca, Raja ambayo ilikuwa ina Fabrice Luamba Ngoma. Baada ya pale hawajarudi tena katika madaraja yale ya kufanya vizuri. Hapa karibuni hapo walikuwa wamesizwa, wamepotea, ndio wamerudi tena msimu huu wanakwenda kushindana kimataifa kwa maana Champions League baada ya kumaliza nafasi ya pili msimu uliopita, ambao MC Alger ndo alikuwa bingwa, wao wakashika nafasi ya pili. Kwa hiyo ni klabu kubwa, hata wenyewe wa Algeria bado wanaipa heshima. Yaani ukizungumzia klabu kubwa ya Algeria, hiyo wanahitaji JS Kabylie kama namba moja. Umeona? Ingawaje haitokei Algiers, makao makuu ya taifa. Yes, ambako klabu yenye mashabiki wengi zaidi ndani ya Algeria ni MC Alger. Mouloudia wenyewe wanaita. Kwa hiyo MC Alger wana hiyo heshima ya kuwa na mashabiki wengi, ni timu ya muda mrefu, lakini kwa maana ya ukubwa wa muda wote ni ile nyingine. Na utofauti unakuja, MC Alger inatokea jiji kuu, yani sehemu ambayo kuna idadi kubwa ya watu. Umeelewa? Tizi Ouzou ni mkoa ambao uko huko kaskazini zaidi mwa taifa, ambako Idadi ya watu wa kule ukilinganisha na huko Algiers, Algiers ni wengi zaidi. Kwa hiyo automatic Mouloudia au MC Alger wana idadi kubwa ya mashabiki kuliko JS Kabylie ambao wanapatikana huko Tizi Ouzou. So kwa ukubwa wa muda wote ni mazingira hayo, lakini kwa sasa hivi ukizungumzia soka la Algeria kwa ndani, sababu hapa tunalizungumzia tu la ndani. Kwa soka la ndani ya Algeria, timu yenye mvuto zaidi kwa sasa hivi, kwa maana inafanya vizuri, ni hao MC Alger, sawa, CR Belouizdad pamoja na USM Alger. Yaani hizi ndio timu tatu ambazo zina mvuto zaidi ndani ya Algeria kwa sasa hivi, zinaonekana ndo ziko stable, sawa, lakini wana matimu makubwa, kwa mfano kama Entente Setif ni timu yao kubwa sana, lakini yani haifanyi vizuri kwa wakati huu. Ndo timu, kama nakumbuka vizuri, ndo timu ya mwisho kutoka Algeria kubeba ubingwa wa Champions League ni Entente Setif. Walifanya hivyo mwaka 2014 wakifunga Vita Club ya Jean Florent Ibenge, huyo kocha wa Azam, walifanya hivyo. Lakini msimu uliofuata 2015 USM Alger wakacheza fainali dhidi ya TP Mazembe wakapoteza. Baadaye huku mbele wakaja USM Alger tena wakabeba ubingwa ile 22 21 22 23 dhidi ya Young Africans wa nyuma yake hapo msimu mmoja. Kwa hiyo wanatokea klabu za Algeria zinatokea, lakini ya mwisho kubeba ubingwa ni Entente Setif. Lakini JS Kabylie wana mataji ya CAF 6, yani jumla, kwa maana ya kombe la CAF lile ambalo Simba alicheza fainali mwaka 93, wao wamelibeba mara 3 mfululizo. Champions League wamebeba mara 2. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa na nguvu kwenye miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi nguvu yake imepoa ndani ya Algeria, ushindani wake sio wa daraja lile, ndio msimu huu at least wamerudi.
Wenyewe Algeria wanaizungumziaje hii mechi ambayo inatarajiwa kufanyika dhidi ya Young Africans ya hatua ya makundi? Lakini pia unipe tathmini yako kwa namna ambavyo umezifuatilia hizi timu zote mbili katika michezo ya awali ambazo wamecheza na michezo labda ya kwenye ligi wanaenda kukutana. Young Africans ambayo imeshinda mchezo wake wa kwanza nyumbani, JS Kabylie akipoteza mchezo wake wa kwanza. Itakuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa maana mmoja anaenda na akiwa na ile tayari matokeo, huyu mwingine akiwa amepoteza.
Okay? Algeria kama ilivyo huku tu Tanzania au maeneo mengine mengi, ni klabu ambayo yani ni mashabiki huaga wale wapinzani huwa waombei mwenzao afanye vizuri, kwa sababu ukifanya vizuri tunacheka sisi ndani. Kwa hiyo huaga waombeani mema kwenye kampeni za kimataifa. Nakumbuka wakati Young Africans wanacheza na AS FAR, nakumbuka kule mashabiki walikuwa wanatamani kuona Yanga ikifanya vizuri, yani kwa kule Alger walikuwa wanatamani kuona Yanga akishinda hiyo mechi ili Yanga aende, kwa sababu lile kundi lina timu tatu kutoka kaskazini. Kwa hiyo walikuwa wanataka yani wao ni washindani wa Misri, yani ukiachana ndani kwa ndani, lakini bado hawataki kumuona Misri.
Yaani Waarabu wenyewe wana bato yao ile.
Ehe, hawataki kuona Misri anafanya vizuri, hawataki kuona Morocco anafanya vizuri hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanatamani katika lile kundi Yanga apite. Anapita na nani? Basi Yanga apite na timu nyingine yoyote isipokuwa JS Kabylie. Ushaona? Kwa sababu JS Kabylie akipita wale watawasema. Sasa Kabylie maana yake yeye anapambana na mashabiki wake, yani ambao anawaombea mema ni yeye na mashabiki wake ambao wako nao. Kwa hiyo hii mechi ni mechi ambayo mashabiki wa Algeria wengine ambao tofauti na Kabylie wataitakia kila la kheri Young Africans. Shanifahamu. Tena Young Africans wamefika kule, sio kitu cha ajabu pale Algiers. Wakiona gari la Young Africans linapita huenda likashangiliwa kwa nguvu sana, ingawa linaenda Tizi Ouzou kwenye mji mwingine, lakini huenda likashangiliwa vya kutosha, kwa sababu wanajua hawa ndo wapinzani wa JSK. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo mazingira yapo. So hiyo mechi yenyewe inakwenda kuwa mechi nzuri, na mimi itakuwa na mvuto sana kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo sababu, ukiangalia kundi lilivyo, ni kundi gumu kwa kila mpinzani. JS Kabylie naamini kama ambavyo timu nyingine zinapiga hesabu ya kuchukua alama tatu zote za nyumbani, maanake jumla alama 9. Yaani kila mmoja anapiga hesabu ya alama 9. Na JSK na wenyewe pia wanapiga hesabu ya alama 9 wakiwa nyumbani. Umenielewa? Sasa kama wako nyumbani na wana hizo hesabu, kwa nature ya kundi lilivyo, let's say kila mmoja akichukua alama 9, itakuwa wote mna alama 9 9 katika kundi, zinaenda kuangaliwa faida nyingine, si ndio? Lakini kabla ya kuangalia faida nyingine, kuna aina ya wapinzani kwenye hili kundi Wanapiga hesabu kwamba kuna alama 9 za nyumbani, lakini kuna sehemu naweza nikaiba alama nyingine. Umenielewa? Sasa naamini hizi timu zote kwenye kundi, miongoni mwa maeneo ambayo wanapigia hesabu ni Jeska, yani Algeria kwa JS Kabylie. Wanapigia hesabu kwamba pale tunaweza tukaiba alama, inawezekana ikawa 3 au 1, lakini yule ndo kumuibia alama. Umenielewa? Kwa hiyo Young Africans anapokwenda kucheza na JS Kabylie, siamini kama anaenda kule kwa mentality kwamba sisi sasa nyumbani huku sio issue hata tukipoteza. Hapana, ni aina ya mpinzani ambaye wanasema tunaweza tukaokota alama pia kwa huyu, na wameshawahi kuprove kwenye mazingira magumu. Of course JS Kabylie wana mashabiki wengi vichaa, mashabiki wao bwana, hey, ni mashabiki ambao wanashangilia kwa nguvu mno, kwa nguvu mno wanashangilia. Lakini Young Africans washapitia hizo situation. Walicheza pale Jules 5 finali dhidi ya USM Alger. Just imagine, wamejaa ile mechi yenyewe, moshi uwanjani, wanashangilia kwa nguvu, alipasuka pale pale USM Alger. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake Young Africans leo sidhani kama atakuwa na hiyo pressure ya mashabiki, eti mashabiki wanashangilia kwa nguvu. Sidhani kama huko wapo. Huko hawapo, kwa experience ya wachezaji ambao wako nao, exposure yao, naamini pitch inakwenda kuamua zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kama JS Kabylie wamedrop, Young Africans wameonekana wana morali, wameanza vizuri. Kabylie wametoka kupoteza mechi. Of course Kabylie wataingia kwenye hii mechi wakijua kwamba tumetoka kupoteza. Kama wanapoteza na hii, maana yake hesabu zishakuwa ngumu. Umeelewa? So watataka kuitumia hii, yani wanaamini huyu Young Africans ndio kumchukulia alama 3 za nyumbani, tunaanza hapa. Na Young Africans anaamini kwamba yule ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukaenda kuwaibia alama nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi moja kali sana, you can't imagine.
Ndio.
Yeah.
Mwanao Zimbabwe, kocha JS Kabylie anakutana na Pedro.
Gonsalves, bwana, Joseph Zinnbauer kocha wako.
Ah, namkubali.
Joseph Zinnbauer bonge moja la kocha, ni kocha mzuri. Yeah, ni kocha ambaye JS Kabylie katika, unaona msimu uliopita wamefanya vizuri, wamemaliza nafasi ya pili nyuma ya MC Alger. Na ilikuwa kidogo, tunajua hiyo nafasi ya pili wameipata, unajua wamemtoa Belouizdad kwenye mechi ya mwisho. Yaani Belouizdad alikuwa anaenda nafasi ya pili anaenda Champions League. Mechi ya mwisho Belouizdad akatoa sare. Kabylie kaua, ndo akapanda pale, yule akawa amedrop pale chini. Umeelewa? Sasa kwenye eneo la huyu JS Kabylie unaona kuna mazingira huyu kocha anamaanisha ameingia JS Kabylie ikiwa miongoni mwa uongozi wa JS Kabylie kutaka kurudisha timu yao kwenye ushindani. Umeelewa? Tunarudishaje Jessica kwenye ushindani? Ni kusajili qualities. Miongoni mwa qualities wamemchukua huyu Zinnbauer. Unajua Zinnbauer wamemtoa Raja. Tena wamemtoa Raja, kachukua ubingwa wa ligi kuu unbeaten. Kachukua kombe la FA unbeaten. Alikuwa yeye pamoja na Fadlu Davids. Yeye Zinnbauer alikuwa mkuu, Fadlu alikuwa assistant. Fadlu amekuja Simba, Zinnbauer akaenda JS Kabylie. Raja ni timu kubwa kuliko JS Kabylie, lakini JS Kabylie wameweza kumshawishi Zinnbauer na akaenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo kwenda kule ilikuwa ni miongoni mwa kuijenga project ya Kabylie kuirudisha tena kwenye makali yake. So uwepo wa Zinnbauer, kusajili wachezaji wengine wenye quality, wamemchukua Aymen Mahious, miongoni mwa mastriker wazuri kwenye miaka hivi karibuni kwenye kikosi cha CR Belouizdad, alikuwa anafanya vizuri sana hata kwenye national team ya Algeria mara kadhaa amekuwa akiitwa. Aliongoza Algeria kwenye finali za CHAN, ile CHAN ambayo walifanya wao. Yeye ndo alikuwa pale juu anasimama, ndo top scorer. Kwa hiyo yule wamemsajili pia, wamempeleka kwenye kikosi chao. Na kama nakumbuka vizuri alikuwa hapo USM Alger, kama nakumbuka vizuri. Alikuwa USM Alger katika ule ushindi ambao aliupata hapa. Unajua USM Alger na Young Africans finali. Aliyepiga bao la kichwa yule Aymen Mahious.
Yeah, sahihi.
Yes. Kwa hiyo yupo tena kule wanaenda kukutana naye. So ni wachezaji ambao ni daraja la wachezaji ambao limeongezwa, ndio hawa kina Babacar Sarr, ndio hizo quality ambao wameziongeza kwenye kikosi chao, kina Arthur Bada kutoka Singida Black Stars na mwenyewe yuko pale. Kwa hiyo wamejaribu kusajili kwa ajili ya kuirudisha tena makali hii timu. So uwepo wa Joseph Zinnbauer miongoni mwa vitu ambavyo vinaenda kuimarisha na JS Kabylie.
Shukrani.
Asante sana.